Gizani, nuru gizani, nuru gizani, kuwa kivuli kwenye jua kali. Tusaidie wote wenye shida, wanahitaji msaada wetu. Tuwashike mikono, tuoneshe mifano.
Mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida, leo nimepigiwa simu upande wa Mwiki, na ndio hapa tumekuja, tumekutana na Wanjiku, huyu msichana mrembo hapa, lakini masaibu si haba. Tumekuta hapa kila wakati, kila dakika, stima ikipotea hatuna huyu mtoto, sababu amewekwa kwa oxygen 24/7. Imagine kama oxygen inauzwa, hii mashini anajaza kila wiki gas oxygen. Na leo ndio tumekuja hapa ndio atueleze shida ni gani.
Kwa majina naitwa Felista Wanjiku. Kwetu nimetoka saidi za Murang'a na tumezaliwa wasichana 7, vijana 2, mmoja akaaga. Hatukuweza kusoma juu kwetu kulikuwa na shida mingi sana. Juu mamangu hangeweza kupatia watoto wao wote chakula. Sasa kwangu nilifika darasa la 8, na wakati nilifika darasa la 8 nikaenda kazi ya nyumba kutafutia, kusaidia at least nitasaidia wazazi wangu. Ndio nilipatana na huyu kijana. Wakati nilipata hii mimba nikaelezea huyo kijana, aliniambia hakuna kitu kama hiyo, alijua mambo ya mimba. Na sasa mimi nikachukua mzigo yangu nikarudi kwetu nyumbani. Nikalea mimba yangu hadi wakati nilijifungua. Sasa wakati nilijifungua mtoto mdogo kabisa. Alikuwa na 2.5 lakini kalikuwa kadogo kabisa. Kliniki ya kwanza nikaenda, kilo zilikuwa 2.8, haikuwa inaongezeka. Wakaniambia sasa wewe msichana itabidi uende kwa daktari direct juu ya hiyo kitovu na umwelezee mtoto huyo aongezee kilo. Wakati daktari mkubwa alikuja akasema huyu mtoto ako na shida ya moyo. Sasa akasema hapana, huyu si wa kwenda nyumbani, huyu tumpatie kitanda tumlaze. Wakati nilienda ward wakaniambia watanipatia referral niende Kenyatta. Sasa kwenda Kenyatta mtoto akaanza mashida zingine, akaanza kutapika, kila kitu nampatia anatapika. Huyu mtoto akaanza kuchange sasa, hata akabaki sasa mtoto sasa imefika miezi 6, mtoto ako na kilo 3. Nikaambiwa itabidi niende ward 3 kwa watu wa cardia waangalie shida ya moyo. Wakati waliangalia shida ya moyo akaniambia huyu mtoto ako na shida na nikaambiwa niende 3C ndivyo wafanyiwe surgery ya tumbo. Lakini walikuwa wamekataa juu walikuwa wameona hizi kilo zake haiwezi faulu. Sasa hiyo Friday tukaenda surgery, mtoto akafanyiwa surgery ya tumbo na akawekwa hii tube ya tumbo juu alikuwa na feed na hiyo tube ya tumbo. After kwenda sasa huko theater akawekwa tube, akaenda ICU mwezi mmoja, akakaa ICU. Akikaa kwa miezi miwili kwa oxygen, nikaambiwa sasa itabidi nirudi kwa ward tena. Kurudi kwa ward tukakaa hadi miezi 7 nikiwa Kenyatta. Sasa ndivyo nikaambiwa sasa mtoto ni kama amerecover kidogo, itabidi nipatiwe discharge sama niende home sasa.
Kama unaweza kuwa nuru gizani, nuru gizani, nuru gizani, kuwa kivuli kwenye jua kali. Yeah. Tusaidie wote wenye shida.
Natesekaga sana juu mtoto hata chakula zenye ameandikiwa siwezi afford mimi. Kuna maziwa natumia, alikuwa ameandikiwa Pediagold ama Pediasure. Na mtoto hajai tumia hizo maziwa.
Na kuna dawa nafaa kutumia thyroid ya moyo na ya gastro. Huyu mtoto hajaitumia kutoka nitoke kwa ward. Mtoto huyu anakaanga na ugali na mchenchi ya mboga tu. Juu hata mimi siendagi kibarua mahali. Hakuna mtu nimetegemea juu hata huyu baba mtoto wakati nilimwambia nilipata mtoto na ako na shida, aliniambia kwa hakunaga shida kama hizi za moyo. Akaniambia niende kwetu niangalie kama ni laana ilikuwa kwetu. Mimi nimekuwa nikiteseka na huyu mtoto.
Tuwashike mikono, tuoneshe mifano, tukiwa pamoja tunaweza, kwa pamoja tunaweza. Touching hearts,
Mimi kwangu naangalia huyu mtoto akiwa mtoto wangu. Wachane na mama. Mama ni wa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba huyu mtoto amekuwa mkubwa, na wakati tutamsaidia huyu mama, bado yeye ndio tutamwachia huyu mtoto kushughulika naye. Wakati huu mama amefungwa, hawezi enda mahali. Kama tumekuta anafugia mtoto kwa nyumba, ndiye akimbie, ndio arudi. Sijui ni mafikira gani inapitia kwenye akili zake wakati ametoka, amewacha mtoto kwa nyumba.
Huyu mtoto huwezi mwachia mtu hata wa plot. Juu wanakataa wakiona issue ya huyu mtoto. Juu si watu wengi wanakubali, hata wengine wanarusha maneno ati nafichaga mtoto juu ya shida. Lakini si shida, wengine wanakuongelelea wanakuambia huyu mama tu kazi yake ni shida tupu tu. Unaona nyumba mingi Nairobi saa zingine zinabomoka, kunachomeka. Hata nikiwa na huko nafikiriaga mtoto wangu, hata na nikienda nikukose ama nikute amechomekea kwa nyumba. Hiyo ndio mafikiria yenye nakuanga nao hata nikienda na nikimwacha kwa nyumba.
Mtazamaji wangu, hii ndio ile mashini ina generate oxygen yenye inaenda kwa yule mtoto. Kama sasa hivi tumesima hiki kidude, akikaa kama dakika 5 huyo mtoto ataanza kulia sababu amekosa ile hewa. Tukiweka on, unasikia mtoto amekimya sababu sasa ameanza kuwa relieved. Imagine huyu mtoto anategemea oxygen ya kununua.
Nĩndĩrahoya mũthamaki ũrĩa ũkũhutio nĩ thĩna wa mwana ũyũ, Mwathani atuĩke wa kũndeithia, mũthamaki mwega Jehova Ngai. Ithe witũ mangĩtuĩka akũndeithia thirĩrwo nĩ thĩna, Mwathani no ngũcokerie ngatho mũthamaki mwega Jehova Ngai. Ithe witũ ingĩrĩra mũthamaki nĩgetha nduĩke wa gũteithĩka mũthamaki igũrũ rĩa mwana ũyũ, nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũthondekwo mũthamaki mwega Jehova Ngai. Na wacoka gwĩka ũguo mũthamaki, nacio ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera Jehova Ngai. Ithe witũ hutia mũndũ o mũndũ Mwathani Ngai wakwa akĩruta kĩrĩa ekũruta mũthamaki mwega nĩgetha gĩteithie mwana ũyũ mũthamaki mwega Jehova Ngai. Wacoka gwĩka ũguo mũthamaki, nacio ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera Jehova Ngai. Na ndahoya ndĩnyihĩtie Ithe witũ njũĩ nĩ ũiguaga mũthamaki mwega Jehova Ngai.
kwa pamoja tunaweza. Touching hearts, touching hearts. Kweli ni mambo ya kutugusa moyo. Touching hearts, touching hearts.
Ningeomba watu wa UTV munisaidie tu. Juu hata pesa zenye nimeambiwa nitafute ni pesa mingi, 2.5 million, na nimeona siwezi pata. Na huyu mtoto aliambiwa anahitaji surgery ya haraka juu huyu mtoto tunakaaga hivi na oxygen usiku yote, na wakati stima zimepotea huyu mtoto anakuanga na shida mingi sana. Ningeomba tu mnihurumie na mnisaidie tu, juu hata niko na mtoto mwingine nilimwachisha shule juu ya shida ya huyu mtoto.
Mtazamaji wangu, kama kila wakati nasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Ukiangalia hapa kuna mashini hapa, hii mashini ndio inaguruma, ndio ina generate oxygen ya huyu mtoto, na inasemekana huyu mtoto akikaa kwa masaa 3 bila hii oxygen Huyo mtoto hatuko na yeye tena. Ile kitu mimi ningetaka ni ya kwamba wewe mwenyewe ushukuru Mungu ya kwamba hata ufikiriagi kuhusu oxygen. Inakuja tu automatically, una breathe, inatoka, una breathe, inatoka. Huyu mtoto oxygen yake imesemekana iko chini sana. Kwa hivyo ni lazima kila wakati iwe ina boost. Hii mashini anaendaa kujaza kila wakati, na sijui ile siku huyu mama atakosa yule mwenye anamsaidia kujaza oxygen kwa hii mashini itakuwa vipi? Mungu husema ya kwamba alituumba, na wakati tunajua ya kuwa tuliumbwa na Mungu, alitupatia kazi ya kufanya. Ndio akanyima huyu mtoto oxygen, akapatia madaktari ujuzi ndio tuweze kufanya kazi yake, sababu sisi ni kwa hicho kiwango tunaweza umba binadamu. Ile imeumbwa, tuhakikishe ya kwamba kulingana na ujuzi tuko nao tuweze kurekebisha ile shida tuko nayo, na hiyo ujuzi imepewa madaktari. Lakini shida, huyu mama vile nimemwangalia huyu msichana huyu hatawezana. Ni sisi tu tung'ang'ane na ile kiwango cha pesa ambacho kinaitishwa hapa, milioni 2.5. Kuna watu wanasema ni hao wengine, lakini hapa tuende kujikakamua, sababu tukibarikiwa hapa, huyu mtoto hatujui atakuwa nani. Labda yule lep ako wakati huu akipatiana historia yake, bado pia alikuwa na matatizo na akasaidiwa na watu. Na mimi ile kitu ningetaka nikuambie ni ya kwamba ukienda ukipitia kwa barabara kila wakati, upatane na watu, usiwahi kutukana watu, sababu Mungu hufanya kazi kupitia watu. Na kama wewe ni yule mtu anasikia ako na nguvu, anaweza tukana watu, unasema unaweza kaa peke yako, jua ya kwamba hutawahi kumuona Mungu. Mungu hupitia kwa watu, na ndio kila wakati nasema, sema shida yako kwa watu na ndipo utasaidika. Lakini ukikaa pale na shida zako, unagojea Mungu akuje hapo kwa nyumba yako, akuje hapo kwa kijiji chako, bila kwenda kumtafuta. Tafuteni Mungu kila mahali, enda kanisani mahali iko na watu wamekusanya. Kwa hivyo mimi kwangu naheshimu binadamu. Asanteni sana kama tunavyojitayarisha kujipanga na mia yetu, kujipanga na elfu yetu, ndio tuweze kukusanya yote pamoja, ndio tuweze kukusanya angalau kiasi cha kuwezesha matibabu ya huyu mtoto kuendelea. Sababu ukiangalia utakuta ya kwamba imagine unanunua gas.
Kama unaweza kuwa nuru gizani, nuru gizani, nuru gizani, kuwa kivuli kwenye jua kali. Yeah. Tusaidie wote wenye shida, wanahitaji msaada wetu. Tuwashike mikono,